Zote mpe Bwana. Amen. Na useme Bwana Yesu asikie na atende. Na useme amen. Mungu wa mbinguni akawabariki. Mungu wa mbinguni akaweze kuwatenda mema kutoka nje ya mbinguni. Haleluya. Na kila ombi ulikuwa nayo Bwana akapate kuachilia jawabu na akapate kutenda matendo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi akasema nazo hizi ishara na miujiza zitaenda kuandamana pamoja nao wanaoliamini jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi akasema wataenda kuweka mikono juu ya wagonjwa na wale wagonjwa wataenda kupokea uponyaji. Wataenda kukemea pepo na zile pepo zitaenda kuondoka. Wataenda kukanyanga nyoka na kunywa sumu. Haleluya. Na ile sumu na ile nyoka mahali pale haitawadhuru wala haitawauma. Maanake Mungu amekwisha kuwapa mamlaka na nguvu na uwezo. Bwana Yesu apewe sifa. Miujiza mikubwa mahali pale itaanza kuonekana. Maanake kwa jina la Yesu Kristo akasema vipofu ataanza kuona. Akasema mwanapotumia jina la Yesu Kristo wale viwete wataanza kutembea na kurukaruka. Bwana apewe sifa. Wale watakuwa na mizigo mizito wataanza kupumzishwa. Wale watakuwa wamefungwa katika ufuli wa kifo na mauti wataanza kupokea uzima wa Bwana na ukuu wa Bwana utaanza kujua maisha yao. Bwana apewe sifa. Maanake alipokata roho pale msalabani, maandiko yanasema dunia ikatetemeka na miamba ikapasuka na milango ya kuzimu ikafunguka. Bwana apewe sifa. Wale walikuwa wamekufa wakafufuka, wakatoka wakiwa na uzima. Mahali pale wakavikwa mavazi mapya, mavazi matukufu. Bwana apewe sifa. Na wakaonekana wakitembea pamoja na Kristo, wakitangaza injili njema na kutangaza matendo makuu ya Jehova. Bwana apewe sifa. Na ndiposa Daudi akasema sitakufa bali nitaishi ili nikapate kutangaza matendo makubwa ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Hivyo ndivyo tunapotangaza katika ibada ya siku ya leo. Bwana apewe sifa. Hatutakufa bali tukapata kuishi tukapata kutangaza injili ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Maanake waliokufa hawezi kuongea, wale wamekufa hawezi kuwa na hali mahali pale ya kumwimbia Jehova, wale wamekufa hawezi kuwa na kufanya kazi. Bwana apewe sifa. Wale wamekufa mahali pale hawezi kubarikiwa, lakini wale wako na uhai, wale wako na uzima, hao ndio wako na nguvu mahali pale za kumwomba Jehova, hao ndio wako na nguvu mahali pale na uwezo wa kwenda kumwabudu, hao ndio wako na nguvu na uwezo wa kwenda kumtumikia. Bwana apewe sifa. Wako na mamlaka mahali pale ya kufanya ibada katika madhabahu yake matakatifu. Haleluya. Kwa hiyo akasema yeye ni Mungu ya walio hai, si Mungu wa waliokufa. Bwana apewe sifa. Wewe mahali pale uko na uhai asubuhi ya leo, uko na sababu ya kumtukuza Bwana, uko na sababu ya kumshangilia Jehova. Bwana apewe sifa. Uko na sababu mahali pale ya kutangaza na kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Wakati wale wateule mahali pale walikuwa wamekufa, hawakuwa na uwezo mahali pale ya kuhubiri habari njema. Bwana apewe sifa. Hawakuwa na uwezo mahali pale ya kutembea pamoja na Kristo. Lakini wakati Yesu Kristo mahali pale alipofufuka, akawapa uwezo mpya na akawapa nguvu mpya, akaweka uzima ndani yao na akawavika mavazi meupe. Bwana apewe sifa. Ambayo ni mavazi matakatifu. Yale mavazi ya kifo mahali pale ikaondolewa. Yale mavazi ilikuwa mahali pale ya kuhangaika na kuteseka na kusumbuka, Yesu Kristo mahali pale akawaondolea. Hivyo akawavika mavazi ya utukufu na mavazi meupe, na zaidi ya yote mahali pale akaanza kutembea pamoja na wao. Bwana apewe sifa. Wakati unapopokea nguvu za Bwana na uzima wa Bwana ndani yako, Yesu Kristo anaanza kutembea pamoja na wewe. Bwana apewe sifa. Na wakati Yesu anapoanza kutembea na wewe, anakupa ushindi na nguvu na mamlaka ya kuendelea katika maisha yako na katika huduma lako na katika ndoa yako. Bwana apewe sifa. Anakuondolea kila vikwazo na kila pingamizi na kila vizuizi. Anakuondolea kila masumbuko, mateseko na umaskini hata ufukara. Yesu akiingia ndani yako anamaliza kifo ndani yako. Bwana apewe sifa. Anaweka uzima wa milele ndani ya moyo wako. Hivyo unakuwa na uwezo wa kuinuka na kuangaza, na unakuwa na uwezo wa kuendelea katika maisha yako. Na ndiposa Isaya akasema inuka na ukapate kuangaza, maanake nuru ya Yesu imezuka juu yako. Bwana apewe sifa. Mwanzo pale walikuwa katika giza, lakini wakati nuru ilipowasukia wakakuwa na uwezo wa kuinuka na kuona mwangaza. Bwana apewe sifa. Ndipo Isaya mahali pale akawaambia wakapate kuangaza, wakapate kutembea na kwenda na kuhubiri habari ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Wakapate kutembea na kwenda na kutangaza matendo makuu ya Yesu Kristo. Na hivyo ndivyo inavyotendeka wakati wa siku ya leo. Bwana apewe sifa. Katika ibada na katika maombi ya siku ya leo, kuna watu nuru inaenda kusuka juu yao. Bwana apewe sifa. Kuna Watu uzima wanaenda kuingia ndani yao. Kuna watu wanaenda kuvikwa mavazi masafi, walikuwa mahali pale shetani amewavika mavazi mabaya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Yesu anaenda kuondoa yale mavazi machafu na akapate kuwavika mavazi safi. Yesu akapate kuwavika mavazi meupe, akapate kuwavika mavazi ya baraka, akapate kuwavika mavazi kwa uzima ndani yake. Yesu akapate kuwavika mavazi kwa utukufu wake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili wakapate kuwa na uwezo wa kumsifu na wakapate kuwa na uwezo wa kuendelea katika maisha yao, wakapate kuwa na uwezo wa kufanya kazi zao zikapate kufaulu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake mwanzo wale watu walikuwa wamevikwa mavazi ya kifo, hawangefanya kazi ikapate kufaulu. Haleluya.
Amen.
Unaposoma kitabu cha Mathayo kifungu ni cha 26 na mstari wa 51 na 52. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Hapo ndipo tunaposikia wakati Yesu alipokata roho pale msalabani, hapo alipokata sauti yake pale msalabani, baada ya kusema imekwisha, maandiko yanasema nchi ikatetemeka na kukawa mahali pale na giza kuu juu ya dunia. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Wakati nchi ilipotetemeka mahali pale, maandiko yanasema miamba ni kupasuka vilipasuka, na makaburi mahali pale milango yake ikafunguka ama ikafunuka. Na ilipofunuka mahali pale, ndipo sasa wale waliokuwa wamekufa wakainuka na wakaanza kuangaza. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Maanake mahali pale walikuwa wamekwisha kupokea uzima wa Bwana, walikuwa wamekwisha mahali pale kusamehewa dhambi zao, walikuwa wamekwisha mahali pale kupokea wokovu, walikuwa wamekwisha mahali pale kupokea uponyaji katika miili yao. Wakainuka na wakaanza kuangaza. Maandiko yakasema, na wengi waliokuwa hai wakawaona wale wakitembea pamoja na Yesu Kristo. Bwana asifiwe sifa.
Amen.
Mstari wa 50 katika Yohana Mathayo 27.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti yake tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Wakawatokea wengi. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Tunapoenda kuomba siku ya leo ama katika ibada ya siku ya leo, haleluya.
Amen.
Ninakuombea kila anga na kila kaburi ama kila utawala na ufalme uliokuwa umekamata mafanikio yako na ulikuwa umekamata maono yako na nyota zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapata kuachilia katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza pamoja na Yesu Kristo. Nyota zako zikapate kuinuka, zikapate kung'aa, zikapate kuangaza. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maono yako ikapate kuinuka na ikapate kupokea uzima na ikapate kung'aa na kuangaza.
Amen.
Ikapate kuendelea na kupanuka na kupanuka zaidi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maanake wakati Yesu alipopaza sauti yake, maandiko inasema makaburi ni kufunuka ilifunuka, pazia mahali pale ni kupasuka ilipasuka.
Amen.
Na hapo miili ya wengi walikuwa wamelala ama walikuwa wamekufa, ikawa na hali ya kupokea uzima na uhai na ikainuka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ikaanza kutembea pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Maanake ilifunuliwa ile milango mahali pale ya kutoka. Kuna watu mahali pale baraka zao zilifungwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kuna watu mahali pale hatima zao zilifungwa, nyota zao zilikamatwa na kutiwa giza mahali pale zisije zikawasaidia.
Amen. Amen.
Kuna watu maono yao mahali pale ilipotea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kuomba asubuhi ya leo na mchana siku ya leo na kuomba Yesu Kristo akapate kufufua nyota zako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Akapate kufufua maono yako na akapate kufufua mahali pale baraka zako.
Amen.
Popote Satani alikuwa amechimbia baraka zako na kuzizika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Zikapate kuinuka siku ya leo na zikapate kurudi katika mikono yako, ili ukapate kushangilia na ukapate kumfurahia Bwana. Bwana apewe sifa.
Amen.
Hapo chini maneno yanasema wakawa na hali ya kutembea pamoja na Yesu Kristo na wakaonekana mahali pale wakiingia katika mji mtakatifu wa mwana wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa.
Amen.
Unapoenda kuinuka na kuangaza siku ya leo, Yesu Kristo mahali pale akusaidie uingie katika baraka zako, ukapate kuingia katika urithi wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapate kuingia mahali pale katika utajiri wako, ukapata kuingia mahali pale katika kazi ya mikono yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule alikuwa amefunga ile kazi ikapata kuachiliwa na ukapata kuingia na ukapata kumiliki na ukapata kurithi. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ukapata kutawala pamoja na Yesu Kristo, ukapata kusherehekea ukuu wa Bwana, ukapata kusherehekea uzima wa Bwana ulio ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kule walikuwa wamekuvika mavazi machafu, yale mavazi ikapata kuondolewa. Bwana kuvika mavazi ya utukufu na kuvika mavazi ya baraka. Bwana kuvika mavazi kuna uzima ndani yake. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana kuvika Mavazi mahali pale ya kuachilia utajiri, ya kuachilia baraka za Bwana na kupe kibali kipya asubuhi ya leo. Haleluya.
Amen.
Ukapata kukubalika kule walikuwa wamekukataa, kule walikuwa wamekutenga mahali pale ukapata kupokelewa, kule mahali pale haukuwa na jina ukapata kupokea majina mazuri. Bwana apewe sifa. Kule walikuwa wamekupaka matope, yale matope ikapata kuondoka, na utukufu wa Bwana na mafuta ya Bwana ikapata kuwa juu yako. Bwana apewe sifa. Ili ukapate kuwa na uwezo wa kutangaza matendo ya Bwana, ukapate kuwa na uwezo wa kutangaza fadhili za Bwana, ukapate kuwa na uwezo wa kutangaza ushindi wa Bwana. Bwana apewe sifa. Neno likasema wakaonekana na wengi mahali pale wakitembea na Yesu Kristo, wakaonekana wakiingia katika mji mtakatifu wa Jehova. Haleluya! Wakatoka mahali pale katika mji ama katika nchi ya mahangaiko, wakatoka katika nchi ya kifo na mauti, nchi ya uvuli wa kifo na mauti, mahali pale wakaondolewa, wakaingizwa katika nchi takatifu. Bwana apewe sifa. Wakaingizwa katika baraka zao, wakaingizwa katika uponyaji wao, wakaingia mahali pale katika utajiri wao, wakaacha maisha ya kusumbuka na kuteseka na kuhangaika, wakaacha maisha ya kifo na mauti. Bwana apewe sifa. Wakaacha maisha ya magonjwa, maisha ya masikini na fukara, wakaanza kupokea maisha mapya, wakapokea maisha ya baraka, wakapokea maisha iko na uzima ndani yao. Bwana apewe sifa. Wakapokea maisha ya kuinuka na kuangaza na kunawiri, maisha ya kuendelea na kupanuka katika mipaka yao. Bwana apewe sifa. Hakukuwa na limitation tena katika maishani mwao tena, na hivyo ndivyo nakuombea siku ya leo, Bwana akapata kuondoa kila limit katika maisha yako. Maanake wakati yale makaburi mahali pale ilikuwa imefunika, Bwana apewe sifa. Wale wateule mahali pale hawangeinuka, wale wateule mahali pale hawangepokea baraka zao, wale wateule mahali pale hawangefanya kazi ya Bwana, wale wateule mahali pale hawangehubiri injili ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Lakini wakati yale makaburi mahali pale ilipofunuka, wakati pazia mahali pale ilipopasuka, miamba ikapasuka, Bwana apewe sifa. Wale wateule wakainuka na wakaanza kuangaza, wakawa na uwezo wa kwenda kufanya kazi ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie
na useme amen. Bwana akupe nafasi siku ya leo mahali pale ya kuingia mji mtakatifu. Bwana apewe sifa. Ili ukapate kusherehekea pamoja na watakatifu wake. Haleluya. Ukapate kusherehekea katika ushindi wake na katika kufanikiwa kwake. Maanake Yesu alikwisha kushinda kifo na mauti. Na hivyo mahali pale akapanda juu mbinguni na ameketi mahali anapotawala pamoja na Baba yake. Haleluya. Kule mbinguni hakuna kilio na hakuna mahangaiko, hakuna machozi na hakuna kufanya kazi nzito. Bwana apewe sifa. Kule mbinguni ambao ni mji mtakatifu wa mwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Hakutakuwa na magonjwa na hakutakuwa na kuomboleza, hakutakuwa na kilio na hakutakuwa na mchana wala usiku. Bwana apewe sifa. Kutakuwa na kumsherehekea Bwana na kumfurahia Bwana wakati wa mchana usiku. Haleluya. Maanake Bwana ataenda kutawala pamoja na watakatifu wake. Maandiko yakasema wakaonekana wakiingia katika mji mtakatifu. Pokea hiyo neema siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ili ukapate kuunganika na malaika na maserafi na watakatifu, na ukapate kuunganika katika utukufu wa Bwana. Bwana apewe sifa. Katika ufalme wake Mwenyezi Mungu, maana pale hakuna kulia na hakuna kuomboleza, hakutakuwa na magonjwa na hakutakuwa na laana. Haleluya. Hakutakuwa na umasikini na hakutakuwa na kukosa fedha. Kutakuwa na kumshangilia Bwana na kumfurahia Bwana wakati wa usiku na wakati wa mchana. Bwana apewe sifa. Maanake Yesu Kristo ataenda kutawala pamoja na watakatifu wake. Yesu Kristo ataenda kutawala pamoja na mioyo yetu. Haleluya. Na hiyo ndiyo neema na kuombea siku ya leo. Haleluya. Ukapate kuunganika na neema iliyo ndani ya Yesu Kristo, ukapate kuunganika na utukufu wa Yesu Kristo, ukapate kuunganika na mji mtakatifu wa Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. Ukapate kuondokea nchi ya mahangaiko na mateseko na masumbuko, ukapate kuacha umasikini na ufukara, ukapate kuacha magonjwa na mateseko na ufukara na umasikini. Bwana apewe sifa. Ukapate kuunganika na utajiri wako na ukaunganika na baraka zako, ukapate kuunganika na manyumba zako na mashamba yako, ukapate kuunganika na kazi nzuri na ukaunganika na ndoa nzuri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Bwana akubariki na watoto wazuri ambao ni watoto wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Wakati Yesu alipopaza sauti akasema yote imekwisha. Haleluya. Yote mahali pale yalikuwa akitesa mwanadamu na kusumbua mwanadamu, Yesu pale msalabani akasema imeisha, akasema it's over. Haleluya. Mahangaiko na mateseko na masumbuko yote mahali pale Yesu akayamaliza mahali pale msalabani. Bwana apewe sifa. Maanake aliyakunywa mahali pale msalabani alipovalisha, alipo kunyosha ile siki ama ile sifonji. Bwana apewe sifa. Alinyosha mahali pale mahangaiko yetu, aliyapokea mateseko yetu. Yesu alichukua madhaifu zetu na akachukua magonjwa yetu. Yesu akachukua maskini wetu, akachukua laana zetu. Bwana apewe sifa. Ili akaachilia uzima na akaachilia utajiri na akaachilia baraka. Yesu akaachilia amani na akaachilia kuendelea. Haleluya. Na pale msalabani akatangaza akasema imeisha. Na hivyo ndivyo natangaza katika maisha yako siku ya leo. Natangaza kwa ajili ya nyumba lako siku ya leo.
Natangaza kwa ajili ya kazi yako siku ya leo. Natangaza kwa watoto wako na katika ndoa yako. Haleluya. Yale yote yalikuwa yakikutesa mahali pale imefika mwisho. Wala mahali pale utayaona tena wala kuyakumbuka tena. Maanake Yesu amesha kuyachukua mahali pale msalabani. Haleluya. Yesu akapate kuondoa laana zako. Yesu akapate kuchukua magonjwa yako. Yesu akapate kuchukua madhaifu yako yote. Haleluya. Akapate kuchukua masikini wako na akapate kuchukua mahangaiko yako. Akapate kuachilia utajiri na akapate kuachilia baraka. Yesu akapate kuachilia uzima katika maisha yako. Haleluya. Akaachilia kuendelea na kunawili katika nyumba lako. Usiende kuhangaika tena na usifike mwisho tena. Wala mahali pale usiende kusumbuka tena. Haleluya. Bwana mahali pale akapate kuwa furaha ndani ya moyo wako. Akapate kuwa amani katika nyumba lako. Yesu akapate kuwa amani katika kazi ya moyo lako. Ile kazi ikapate kupanuka na ikapate kunawili. Ile kazi ikapate kuwa na uzima ndani yake. Ile kazi mahali pale ikapate kuendelea. Bwana akuondolee maadui wote. Bwana apewe sifa. Bwana akapate kuinua kinyume na wale wanaokuinukia katika maisha yako, wanaopigana nyumba lako na maisha yako. Yesu Kristo apigana pamoja na wao. Haleluya. Maanake mahali pale alipigana kifo na mauti. Mwanadamu mahali pale akaachiliwa huru. Haleluya. Mwanadamu mahali pale akainuka na akaangaza. Na roho yoyote ilikuwa imeachilia kifo katika maisha yako, inayoachilia kifo kwa kazi ya mikono yako, inayoachilia kifo kwa huduma lako, Yesu akapata kuiondoa siku ya leo, na akapate kuachilia uzima wa milele kutoka mji wa mbinguni. Huduma yako ikapate kuinuka na ikapate kuendelea. Hiyo kazi ikapate kuinuka na kuendelea. Hiyo biashara ikapate kuinuka na kuendelea. Ndoa yako mahali pale ikapate kuinuka na kuendelea, na ikapate kupanuka na kunawili kona zote, na ni katika jina la Yesu Kristo na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme amen. Nakemea roho zote za limitation, nakemea roho zote za delay, nakemea roho za drainage, nakemea roho zote mahali pale zinazokufanya upitie katika njaa, katika kiangazi, katika ukame na katika mahali pale masumbuko na mang'ang'ano. Hiyo roho mahali pale ikapate kuondoka. Haleluya. Yesu akapate kuachilia uzima ili ukapate kuendelea na ukapate kunawili na ukapate kufaulu katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na
Na useme amen. Mungu akuunganishe na baraka zake, Mungu akuunganishe na utukufu wake. Bwana akuunganishe na mamlaka yake na ufalme wake. Haleluya. Au ukapate kutawala pamoja na wewe siku zote za maisha yako. Maandiko yanasema wengi wakaona wale wakiingia pamoja na Yesu Kristo katika mji mtakatifu. Haleluya. Sasa uanze kutembea na Yesu Kristo, uanze kutembea na hiyo neema, uanze kutembea na hiyo mamlaka, uanze kutembea na hiyo utukufu. Haleluya. Wema wa Bwana wakuendeshe, utukufu wa Bwana mahali pale ukufike. Yesu akakuangazia kwa nuru za uso wake. Kule kulikuwa na giza kapate kuondoka, kule kulikuwa na kufika mwisho, Yesu akapate kuwa mwanzo wako. Kule kulikuwa umekosa matumaini, Jehova akapate kuachilia matumaini. Kule kulikuwa na vita, Bwana apate kuondoa vita. Kule kulikuwa mahali pale umekosa anga ya kunawiri, Bwana apate kuondoa hiyo anga. Bwana apewe sifa. Na akapate kuachilia kunawiri katika jina la Yesu Kristo. Popote mahali pale uendako, Jehova akusaidie ukanawiri, akusaidie mahali pale ukapate kupanuka. Jehova akusaidie ukapate kuongezeka. Jehova akusaidie ukapate kuwa na uwezo wa kutengeneza fedha, kutengeneza utajiri. Bwana apewe sifa. Ukapate kuwa na maisha mazuri, maisha iko na baraka, maisha iko na tabasamu, maisha iko na furaha ndani yake. Haleluya. Maisha ya huzuni mahali pale ikapate kuondoka, maisha ya vilio ikapate kuondoka, maisha ya magonjwa ikapate kuondoka, maisha ya kusononeka mahali pale ikapate kuondoka, maisha ya kuvita ikapate kuondoka. Haleluya. Amani ikapate kutawala anga yako, amani itawale roho yako, amani ikapate kutawala mawazo yako, amani ya Jehova ikapate kutawala kazi ya mikono yako. Bwana akapate kuondoa madeni kwa anga yako, akapate kuondoa madeni kwa kazi yako. Jehova akapate kuondoa madeni katika maisha yako, na akapate kuachilia utajiri ya milele, na ni katika jina la Yesu Kristo na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na
Haleluya. Roho yote mahali pale ilikuwa inafanywa kuwa stagnated, nimekemea siku ya leo ipate kuondokea. Haleluya. Na ukapate kupokea roho ya kuinuka na kuangaza. Wakati Yesu alishuka kule kuzimu, walipokea roho ya kuinuka na kuangaza. Maana yake kuzimu mahali pale hakungeweza kumweka Yesu. Ilibidi mahali pale makaburi milango ifunguke mahali pale. Haleluya. Wakawa ndani ya kutokeza na wakawa ndani ya kutabiri na kuhubiri, wakiwa na ujasiri, wakiwa na furaha, wakiwa na amani, wakiwa na baraka. Haleluya. Mpaka watu wengi waliokuwa hai mahali pale wakawaona wakiwa na mavazi mapya na mavazi ya utukufu, wakaonekana wakitembea pamoja na mfalme Yesu Kristo. Haleluya. Ambaye mahali pale alikuwa ameshashinda kifo na mauti.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu aanze kutembea na wewe, akupe uwezo wa kushinda dhambi, uwezo wa kushinda mauti, uwezo wa kushinda magonjwa, akapata kupea uwezo wa kushinda majaribu ya kila aina. Haleluya. Ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kuendelea. Na ni katika jina la Yesu Kristo, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
So neema ya Bwana ikubebe na wema wa Yesu Kristo mahali pale ukawa kwa upande wako. Haleluya. Na lolote mahali pale Ukimwomba Jehova akapate kuachilia jawabu, akapate kutenda na akapate kutimiza.
Amen.
Unapoenda kutoka mahali hapa, ukapate kutoka na ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Yeah.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Akapate kutengeneza njia mpya mbele yako.
Amen.
Haleluya, ambayo ni njia ya ushindi, ni njia ya kwenda kufaulu na kufanikiwa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na zile njia zilikuwa zikikuelekeza katika mahali pa upotovu au mahali pa dhambi au mahali pa kuhangaika, hiyo njia mahali pale ikapate kufunga.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na milango ya baraka ifunguke mbele yako.
Amen.
Mungu akapata kuamuru watu walio kule Misri, haleluya, walio kule Sheba, walio kule Kushi, wakapata kuja kwa ajili yako, wakuletee utajiri, wakuletee baraka, wakuletee fedha, wakuletee manemane.
Ndio. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakaje kwa ajili yako, wakuletee matitle deed, wakuletee mashamba.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Wakuunganishe mahali pale na anointing ya kufanuka na kunawiri.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakapata kukuunganisha mahali pale na Mandesi Connector. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapate kufanya biashara za kimataifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ukapate kufanya kazi mahali pale kufaulu na kufanikiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huduma yako mahali pale kapate kuwa huduma ya kimataifa. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na kila maombi ulikuwa naomba Bwana akapate kuachilia jawabu kuanzia saa hii.
Amen.
Haleluya. Na tunapoenda kuomba pamoja na kupitia kwa haya mafuta, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Kila mizigo mizito ibilisi mahali pale alikubebesha, hiyo mizigo mahali pale ikapata kuachilia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vifungo zote na kamba zote za kifo na mauti zikapata kukatika na kuachilia mwili wako, zikapata kuachilia roho yako na mawazo yako, ili ukapata kupokea uzima na ukapata kuinuka na kuangaza.
Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen, na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo akasema waliokuwa katika uvuli wa kifo na mauti wamekwisha kuona nuru, wamekwisha kuona mwangaza. Katika Luka kifungu kile cha 4 mstari wa 18 namalizia mahali pale, na Mungu wa mbinguni akubariki na Mungu wa mbinguni akutende mema kuanzia sasa na hata kuendelea.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Ule walikuwa wamekufunga katika uvuli wa kifo na mauti ama katika giza, hii nuru ikapata kuangaza, ukapata kuona mwangaza.
Amen. Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mafuta ya Bwana mahali pale imiminike juu yako ili ukapate kuinuka na kuangaza na kuendelea.
Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, mstari wa 18.
Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta
Roho wa Bwana yu juu yako, maanake Mungu amekupaka mafuta siku ya leo ili ukapate kuhubiria maskini habari njema.
kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao,
Mungu amekutuma ukapate kutangaza kufunguliwa kwa wale wafungwa, wale vipofu wakapate kuona,
na vipofu kupata kuona tena, na kuacha huru waliosetwa,
wale waliokuwa wamefungwa wakapate kuwa huru.
na kutangaza mwaka wa Bwana uliobarikiwa.
Ukatangaze mwaka wa Bwana uliokubalika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
That is the mission Mungu anatia juu yako siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hautakaa katika uvuli wa kifo tena. Hautakaa katika uvuli wa mahangaiko tena.
Amen.
Hautakaa katika uvuli wa kuhangaika na kuteseka na umaskini na ufukara, ama katika uvuli wa laana. Haleluya.
Amen.
Sasa mafuta ya Bwana iko juu yako ili ukapate kuinuka na ukapate kuangaza.
Amen.
Roho wa Bwana mahali pale akaachilia uzima ndani yako.
Amen. Amen.
Maana kulikuwa na kifo, hiyo kifo ikapate kuachilia na ukapate kuinuka na ukapate kuangaza na ukapate kutangaza habari njema kwa masikini, ukapate kutangaza habari njema kwa wale wagonjwa, ukapata kutangaza habari njema kwa wale wafungwa.
Amen. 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 Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukapata kuwatangazia kufunguliwa kwao na Yesu Kristo. Kule alikuwa amefungwa apate kuachiliwa.
Amen.
Katika laana, katika magonjwa, katika mateseko na masumbuko, katika gereza la kifo na mauti, mahali pale wapate kutoka.
Amen.
Maana unapeleka habari njema.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maana uzima wa Bwana na mafuta ya Bwana iko juu yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Mungu aachilie uzima katika anga yako. Hivi alivyoachilia uzima kule kuzimu na wale waafu wakafufuka. Haleluya.
Amen.
Sasa Yesu aachilie uzima kwa hiyo kazi ya mikono yako. Hiyo biashara ipokee uzima. Hiyo ndoa ikapate kupokea uzima.
Amen.
Hiyo huduma ipokee uzima.
Amen. Amen.
Ikapate kuinuka na ikapate kuangaza. Ukapate kutembea na habari njema.
Amen.
Sio kutembea na habari za kukufa na kuhangaika. Haleluya.
Amen.
Sio kutembea na habari mahali pale za umaskini wa fukara, bali ukapate kutembea na habari njema ambazo ni habari za utajiri, habari za kufaulu, habari za kufanikiwa, habari ziko na afya ndani yake, habari mahali pale ziko na utajiri.
Amen. Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Habari mahali pale ziko na ushuhuda ndani yake. Daudi akasema, aliponiinua aliweka wimbo mpya ndani ya kinywa changu, ambao ni wimbo wa kumtukuza na kumsifu Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa ule wimbo ulikuwa kuhangaika na kuteseka na kufinywa ukaondoka.
Amen.
Sasa akaanza kusema Yesu ameniokoa, akasema sitakufa nitaishi.
Amen. Amen.
Haleluya. Ili nikapate kutangaza matendo ya Jehova, nikapate kutangaza habari njema.
Amen. Amen. Amen.
Nami natangaza hiyo kazi haitaisha, itapata kuinuka na kuangaza, ili ukapate kutangaza ushuhuda wa Jehova.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Hiyo ndoa haitaisha, Mungu ataenda kuinua.
Ataenda kuachilia uzima ili ukapate kuwa na uwezo wa kutangaza matendo ya Jehova. Bwana apewe sifa.
Amen.
Daudi anasema walinisukuma nikapate kuanguka, lakini nikawakatalia mbali kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Unaposoma Zaburi 118 mstari wa kuanzia wa 14 na mpaka wa 17, Bwana apewe sifa.
Amen.
Walimsukuma Daudi mahali pale, kazi yake apate kuanguka, lakini akataja jina la Yesu Kristo, wakasambaratika, wakawa ndani ya kuanguka na kusoroneka, lakini Daudi akainuka na akaangaza na akasonga na mbele.
Amen.
Walitamani mahali pale akufe, lakini Daudi akawakatalia ndani mbali, ile kifo akawaregea na ikawameza wenyewe, lakini Daudi mahali pale akainuka na akatangaza matendo ya Jehova.
Amen. Walinizunguka.
Walinizunguka.
Naam.
Naam.
Walinizunguka.
Wakanizunguka.
Jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Kwa jina la Yesu Kristo nikawakatalia mbali.
Walinizunguka kama nyuki.
Walinizunguka kama nyuki.
Walizimika kama moto wa
Wakazimika kama moto.
Kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali.
Kwa jina la Yesu Kristo nikawakatalia mbali.
Walinisukuma sana ili nianguke.
Walinisukuma nianguke, lakini Jehova akanisaidia.
Lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu.
Bwana ni nguvu yangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu.
Naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwa
Wimbo wa furaha na wokovu umo hemani mwa wale wanaomtumainia Jehova.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Mkono wa kuume wa Jehova hutenda mema.
Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa.
Mkono wa kuume wa Jehova umetukuka.
Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu.
Mkono wa kuume wa Jehova umetenda makuu.
Sitakufa bali nitaishi.
Sitakufa bali nitaishi, nami nitayasimulia matendo ya Jehova.
Nami nitasimulia matendo ya Bwana.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wale walikuwa wanataka uishe wakaishe wenyewe.
Amen.
Wale walikuwa wanataka ukufe wakufe wenyewe.
Amen.
Wale walikuwa wanataka mahali pale uhangaike wahangaike wenyewe.
Amen.
Wale walikuwa wanataka wakapate kuanguka waanguke wenyewe.
Amen.
Wakapate kuzimika wenyewe. Bwana apewe sifa.
Amen.
Vile walikuwa wametamani mahali pale kuzima wenyewe wakapate kuzimika. Wenyewe mahali pale wakapate kunyamazishwa kuzimuni. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wakati unapoinuka na kuangaza na kutangaza matendo ya Jehova, wakati unapoinuka na kutangaza makuu ya Jehova, wakati mkono wa Jehova unakusaidia, wakati mkono wa Jehova mahali pale unakuinua, wakati mkono wa Jehova unakupigania, wakati mkono wa Jehova mahali pale unakufanikisha.
Amen. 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 Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mkono wa Jehova Yesu Kristo mahali pale ukufanikishe, ukapata kufanikisha njia zako, akafanikisha kazi yako, Mungu akafanikisha huduma yako, Mungu akafanikishe nyumba lako, Mungu akapata kufanikisha maono na ndoto uliyokuwa nazo zikapata kufaulu na kufanikiwa, na mkono wake ukatukuke daima na daima katika anga yako na katika maisha yako, katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na Amen.
Na useme amen. Wakati Daudi alipoona ushindi wa Bwana akasema sitakufa bali nitaishi nikapate kutangaza matendo ya Bwana. Haleluya.
Amen.
Nami nakwambia hautakufa, manake mkono wa Jehova umetukuka juu yako.
Amen.
Sasa utaishi ukapate kutangaza matendo ya Jehova.
Amen.
Utaishi mahali pale ukapata kumsujudia Bwana.
Amen.
Utaishi mahali pale ukatangaza usifa wa Bwana.
Amen.
Utaishi mahali pale ukasherehekea baraka zako.
Amen.
Utaanza kusherehekea watoto wako na wajukuu wako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Manake Jehova mkono wake umetukuka juu yako. Haleluya.
Amen.
Mkono mwenye uko na nguvu na uweza na mamlaka, mkono uwezao kuokoa, unaweza kuponya na unaweza kutetea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Umekwisha kutukuka juu yako. Na akasema sauti ya wokovu, sauti ya baraka, sauti ya furaha inasikika katika hema ya wale wamchao Jehova, wale wanaomtegemea Bwana usiku na hata mchana. Kutakusikika sauti ya amani na sauti ya wokovu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Katika nyumba lako na katika kazi ya mikono lako, sauti ya wokovu ikapate kusikika, sauti ya amani, sauti ya ushindi, sauti ya kufaulu na kufanikiwa ikapate kusikika ndani ya nyumba lako. Na hiyo sauti ilikuwa inaachilia maombolezo, Jehova akapate kuiondoa na akapate kuitokotomeza kuzimuni. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Maanake umekwisha kumtegemea Bwana, umekwisha kumtumainia Jehova, naye anasema hata kuaibisha. Haleluya. Akasema watu wa dunia walitaja farasi, wakataja magari ya vita. Haleluya. Wakataja wafalme, lakini wameinama na kuanguka. Lakini sisi tukalitaja jina la Yesu Kristo, tukainuka na kuangaza na kutangaza matendo yake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome imara kwa wale wanaolikimbilia, wale wanapolitaja mahali pale kuzimu kunatetemeka, mahali kunawaka moto.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kule makaburini mahali pale kunawaka moto. Haleluya.
Amen.
Hakuwezi kukaa maisha ya wale wateule, hakuwezi kukaa baraka za wateule zinaachiliwa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo, kule kulimeza baraka zako, kule kulimeza utajiri wako, kukameza fedha, kukameza ndoa yako, kukameza nyota zako, kukameza masomo yako, kwa jina la Yesu Kristo akapata kuachilia.
Yes. Amen.
Maanake masaa sasa hii sasa kunawaka moto. Haleluya.
Amen.
Kunatetemeka sasa hii, kunatetemeka. Maneno Akasema alipokata roho dunia ikatetemeka, miamba mahali pale ikapasuka, makaburi mahali pale ikafunuka, maanake sauti ya Yesu ilikuwa imesikika.
Ndio.
Haleluya!
Amen. Amen.
Kwa hivyo natangaza sauti ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo, kuliko kumemesa baraka zako wapate kuachilia saa hii.
Ndio. Amen.
Waliomeza utajiri wako, waliomeza pesa zako, wakameza kazi ya mikono yako, wakameza ndoa yako, waliokula watoto wako kwa jina la Yesu Kristo wakapata kuachilia in the mighty name of Jesus Christ.
Ndio. Yes. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na unapoenda kutoka, toka na utajiri wako, toka na fedha zako, toka na baraka zako, toka na uzima wako, toka na watoto wako, toka na kazi yako, toka na biashara yako mahali pale, toka na visa zako, toka na pasipoti zako.
Amen. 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 Amen.
Haleluya! Enda na ukaangaza na ukanawiri na ukatangaza matendo ya Bwana tangu sasa na hata milele na milele, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Amen. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme.